Sijui ndo wewe Dar News TV.
Dar News TV, yes. Ndo sisi.
Nimefurahi sana kukuona hisi.
Nashukuru sana.
Sasa dada, na biashara kidogo. Naomba unipe masikio yako dakika 2 tu. Karibu hapa kidogo. Nikuweze kuonyesha bidhaa zetu dada.
Naomba uwahi basi kwa sababu muda unaenda, afu mimi sina hela. Sasa biashara yote kunionyesha sina hela inakuwaje?
Hamna, tuna nani tu dadangu. Karibu.
Unauza mashuka ya Kimasai?
Hapana, wewe star bwana, sema star bwana. Wewe umkuonyesha star sehemu mbaya bwana. Karibu dadangu, njoo kaa hapa.
Haya bwana, asante sana.
Kaa hapo dadangu.
Asante. Ila mimi na viatu tutachafua.
Ah, wewe kaa tu, kaa dadangu, na amani.
Ah, Bwana Yesu.
Aha. Safi sana dadangu.
Tuone hizo biashara ulizokuwa nazo.
Aha. Sasa dadangu,
Sasa mbona biashara yenyewe unaweka pembeni?
subiri. Mimi ni mchora tattoo.
Oh, sasa unasema hivyo.
Mimi mchora tattoo dadangu, hasa kwa mastaa wote Bongo hii. Mimi ndio niwachora tattoo. Hauna mtu unayempenda dadangu kwa kweli?
Yupo umri huu mimi nitakosa mtu wa kumpenda?
Kwa kweli.
Yupo.
Sasa tunachora tattoo kwa mfano, unaweza ukaweka hapa tattoo ya mpendwa wako unayempenda. Zingine unakaka kwenye kifua hapa. Nyingine unaweza ukapiga sehemu yoyote ile nzuri kwa mfano. Kuna tattoo hizi za, hebu kaa vizuri, kaa vizuri. Wewe unanipangia kazi?
Sio kama nakupangia kazi wewe mwenyewe unanipangia kunichora tattoo sehemu mbele siitaki.
Ondoka. Ondoka.
Na siondoki nakaa hapa hapa.
Dada, nitakuchora tattoo. Sasa hivi nakuchora ya maziwa.
Hebu kwenda.
Ondoka.
Mijitu mingine si uliumbwaje na Mungu.
Dada, unakuwa star, unakuwa mshamba, mshamba rafiki yangu.
Kama taira.
Star mshamba.
Kibaka wewe.
Ah.
No, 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 no.
Ila hongera. Ah, sio kwa zigo hilo.
Shemeji.
Niambie shemeji.
Safi mama.
Sasa mambo fresh.
Safi popo.
Unafanya nini sasa hapo shemeji?
Sisi salamu shemeji, kwani unaelewa?
Mambo gani hayo shemeji?
Niambie shemeji yangu.
Shemeji, mbona kwa sikuelewi shemeji yangu vipi?
Unielewi kivipi na wewe? Kwani mtoto mdogo, wewe mambo hujapitia bwana.
Sikiza shemeji, wewe na mke wangu ni marafiki hivi.
Haijalishi, kila mtu anakula kwa wakati wake.
Ah, mimi siwezi shemeji.
Wewe bwana shemeji, jitahidi basi kidogo tu na wewe.
Hapana hapana.
Nini lakini?
Sitaki kabisa mimi mama. Tafadhali.
Ndio basi tuongee na wewe. Shemeji. Shemeji, nisaidie basi kitu kimoja hapa shemeji, njoo nikwambie. Shemeji, njoo, njoo, njoo. Njoo nikwambie, njoo hapo nisaidie kitu kimoja, njoo shemeji yangu. Twende shemeji yangu, twende. Njoo nisaidie bwana na wewe. Twende unaogopa.
Aya, nimekuja. Nimekuja.
Kwani shemeji vitu vizuri na wewe vitaki?
Achana na mimi, rafiki yako akijua. Akijua subira. Ha, nakuonea huruma rafiki yangu.
Kwa hiyo umevimba utaki, si ndo maana yake? Sasa subiri nitakukomesha, mimi ndo mtoto wa mjini.
Nimevimba.
Utafurahia sana, nakwambia haki ya Mungu, mimi labda sijazaliwa mimi. Nitakukomesha.
Mbona namkosaje hayo? Ndio kwa mitego yako.
Nakwambia kila siku shoga yangu, mumeo sio mwaminifu. Mimi nakwambia Dusu anibake humo ndani. Ningekuwa sio hizi nyama nyama hizi nakwambia na nguvu napambana naye. Huyo leo angeshanibaka huyo. Kama ni mume tu, unaye.
Ficho, ulikuwa unafanya nini humo ndani? Nakuuliza ulikuwa unafanya nini humo ndani?
Mjibu, mjibu sasa.
Ficho, nimevumilia vya kutosha baba. Naomba nikuache. Na sasa hivi naenda kwetu. Nimechoka, nimevumilia vingi sana, nimevumilia vingi sana. Baki na huyo.
Mwongo huyo mke wangu, mwongo, mwongo, mwongo.
Achana mimi wewe.
Da.
Safi sana, nilikuambia wewe nani nitakukomesha na umekomoka.
No, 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 no.